Nikiusoma ujumbe ameandika, tumsifu Yesu Kristu milele amina. Swali lake linasema, kwa nini mwongozo wa Kanisa Katoliki hutofautiana kulingana na majimbo? Maana sala inayosaliwa jimbo la Mbulu ni tofauti na jimbo la Njombe.
Kuna vitu vya muhimu, lakini inakuwa tofauti na kuja hivi. Hii inatokana na mapokeo. Wamisionari waliokuja kwetu walikusali sala kutoka Ulaya, na bahati mbaya wengine walitafsiri wenyewe. Walikuwa kusini Benediktini wakatafsiri, wa Roho Mtakatifu wakatafsiri, mapade weupe wakatafsiri, wengine wakatafsiri katika Kiruga. Kwa mfano kule ulikuwa unakuta wanaongea katika Kiha, katika Kisukuma, katika Kihaya, wanatafsiri hivyo. Kwa namna hiyo unakuta tafsiri zinakuwa tofauti za sala zinakuwa tofauti. Kwa mfano tunakimbia ulinzi wako. Nilikuja kaida siku moja kule Songea nikachanganyikiwa kwa sababu ilikuwa tofauti na hii ninayoizoea. Hii ni kutafsiri. Ndio sababu sasa hivi tunajaribu kuwa na vitabu vinavyofanana ili tutumie sala zinazofanana, zile ambazo ni muhimu. Unaweza kuongeza za kwako, hakuna anayekukataza kuongeza sala zako. Kila mara uko huru kuongeza sala zako unazosali wenyewe, lakini zile zinazosali pamoja tunajitahidi tunavyoweza sasa zote zifanane na tuwe na vitabu vinavyofanana. Halafu kuna kitu kingine, kwa mfano kama Baba Yetu Uliye Mbinguni tunayoisali na ile unayoikuta kwenye Biblia, unakuta tafsiri tofauti, kwa sababu waliposema Kiswahili katika lugha ya kisasa ambayo ni tofauti. Sisi tunasali Baba Yetu ya Kiswahili cha zamani, hatujaigeuza ile sala, lakini tafsiri katika Biblia wametia ya kisasa, maneno mengine wamegeuza. Basi unakuta kama vitu kama hivyo hivyo, unakuta sala nyingine hivyo zinakuwa tofauti. Ni vile vile ni mapokeo.